Una nini ambacho tayari kiko ndani yako? Ukikipata hicho kilichoko ndani yako, itakusaidia sana kutokufocus na upofu ulionao. Yesu alikuwa anatoka ndani ya mji na kuna kundi lilikuwa linamfuata. Biblia inasema disciple wake, na kuna kundi kubwa lilikuwa linamfuata. Nilikuwa ninaamini sana lile kundi. Kwa nini lilikuwa linamfuata? Kwa sababu lilikuwa linamhitaji. Na kuna watu walitaka azungumze nao, lakini hawakuweza. Kwa waliishia kumfuata kule anakoenda, wakatoka naye ndani ya ule mji, lakini hakuna awaye yote aliyeweza kuzungumza naye. Alafu aliyeweza kuzungumza naye ni yule ambaye alikuwa ni kipofu na tena maskini. Lakini kwa nini aliweza kuzungumza naye? Kwa sababu aligundua kuna potential nyingine alionayo, na kupitia hiyo potential alionayo ana uwezo wa kucommunicate na huyo Yesu. Wakati amekaa na upofu, hakuna mtu yoyote aliyekuwa anashindana naye. Nisikilize, siku zozote ukianza kutumia potential iliyoko ndani yako, ndipo hapo resistance zinaanza kuinuka. Ukiamua kukaa na upofu wako bila kufanya chochote, hauwezi kukutana na resistance yoyote. Hauwezi kupingwa kama umeamua kukaa kama alivyokuwa amekaa Bartimayo. Lakini pindi ukagundua kwamba pamoja wewe ni kipofu, lakini wewe sio kiziwi na wewe sio bubu, ukaanza kupiga kelele ili Yesu akusikie. Biblia inasema kundi la watu wakawa na umoja kabisa, wana ushirikiano kabisa kuhakikisha Bartimayo anakaa kimya. Na watu wengi wameanza kufeli kuanzia hapo mwanzo. Wakianza kufanya kitu, resistance tu ikiinuka, wanafikiri hicho kitu sio cha Mungu, wanaacha hicho kitu, wanaamua kufanya kitu kingine, au wanaamua kutokufanya chochote. Siku zote kilicho sahihi kwa Mungu ndio kitu ambacho kinapingwa sana. Siku zote ukiona unafanya kitu kinatereza tu, jiulize shetani yuko wapi?